Kama ya mambo yapo.
Okay.
Kama miaka 2 iliyopita niliwahi kupata mgeni ofisini kwangu, akaniambia, mtumishi, naona kanisa lako linaenda vizuri na mambo mazuri, lakini unamfahamu mtumishi fulani?
Mm. Okay.
Ni mtu ambaye namfahamu.
Okay.
Nikasema ndio namfahamu. Si unaona kanisa lake lilivyojaa?
Okay.
Mimi na wenzangu ndo tulisaidia pale, tuna kikundi chetu cha kufanya miujiza na hivi na hivi. Mimi nikadhani kwamba labda huyu kijana atakuwa labda anatania tu, sio serious.
Amekosea njia.
Nikamwambia kaeni basi chini mnipangie vizuri. Wakaanza kunipangia aina ya miujiza wanayoweza wao kuifanya na nini na kadhalika.
Oh.
Nikamwambia nashukuru sana kwa moyo wenu kuja kunisaidia, lakini sisi hatufanyi kazi ya Mungu kwa njia za namna hiyo.
Okay. Kwa mara nyingine tena hapa mtumishi wa Mungu anatuthibitishia kumbe haya mambo huwa yako kabisa kama ambavyo kijana amezungumza hapo awali.
Yapo, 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 yapo.
No. Sawa sawa.
Sasa labda tujue labda ni inaashiria kitu gani?
Nini? Ndio.
Inaashiria vitu vingi. La kwanza ni kwamba tuko kwenye siku za mwisho na maovu yameongezeka sana.
Okay.
Kwa sababu hata kwa mfano mimi ni Mkristo, siwezi nikaenda msikitini kwenda kuwadanganya watu.
Mm.
Unaona? Hata kama mfano ni kijana wa Kiislamu, hawezi kuja kanisani kuwadanganya watu. Kwa vyote vile, awe ni Mkristo, awe ni Muislamu, awe ni mpagani, kwa namna ile hofu ya Mungu katika mioyo ya watu imeondoka. Yaani hamna kuogopa. Hilo la kwanza. Ukiacha wa manabii feki, hata huyu kijana tu mwenyewe ambaye kwa mfano alikuja kuniambia mimi yeye sio mtumishi, ana kikundi chake na anasema yeye kazi yake ni kusaidia watumishi wa Mungu, makanisa.
Okay.